Wakati dunia ikitaraji kuadhimisha siku ya wanawake ifikapo Machi 8 mwaka huu, wazazi na walezi kote nchini wameaswa kuwa wafuatiliaji wa watoto ili kuhakikisha wanawalinda na kuwalea katika nidhamu ya hali ya juu pamoja na misingi imara ya Mtanzania ili kupata taifa la watu wenye maadili mema. Akizungumza katika usiku wa wanawake wilayani Kisarawe Pwani, mgeni rasmi katika hafla hiyo Amina Saidi, ambaye ni mkurugenzi wa taasisi isiyo ya kiserikali ya AMO Foundation, amesema kutokana na ongezeko la matukio dhidi ya ukatili wa watoto, wazazi wanapaswa kuongeza nguvu katika malezi na usimamizi wa watoto ili kuzalisha vijana wenye maadili kwa siku za baadaye.
Kina mama kuwa walezi bora, kuwa makini, kuwa wafuatiliaji kwa watoto wetu, kwa sababu masuala ya ukatili wa kijinsia yamekuwa mengi sana, na kama tulivyoona, nimeweza kuelezea pia fursa ambazo nazifanya kwa mwanamke.
Pamoja na majukumu yote tulionayo, lakini tusisahau malezi kwa familia yetu. Vijana ni taifa la kesho, lakini taifa la leo pia. Tunawazaa, tuwalehe, tuwatunze, tuwathamini.
Naye afisa mtendaji kata ya Kisarawe SOPHIA MAGWEGO amesema usiku wa mwanamke wilayani Kisarawe utasaidia kuongeza uelewa kwa wanawake kutambua umuhimu na majukumu yao katika malezi ya mtoto, huku akieleza namna ambavyo ofisi yake inavyopambana kuhakikisha wanatetea haki za watoto wanaotendewa ukatili.
Kupokea kesi nyingi sana za ukatili kwa watoto na wanawake, lakini kama mimi mtendaji tunazifanyia kazi sana, hususani tunashirikiana na maustwi wa jamii, kesi zile zinafika mahakamani na hukumu zinatolewa vizuri, tuna watu wanashughulikiwa ipasavyo. Hivyo tunashukuru sana serikali inatenda haki.
Shughuli hii imekuwa ni ya muhimu sana, inatukumbusha kwamba mwanamke ana changamoto, ana mchango gani ndani ya taifa lake, mwanamke ana changamoto, ana mchango gani ndani ya familia.
Baadhi ya wataalamu kutoka sekta mbalimbali waliohudhuria katika usiku wa mwanamke wakatoa mada kuhusu malezi ya mtoto.
Sisi ndo walezi wa familia, kwa tumeambiwa kwamba nafasi yetu sisi wanawake tuitumie vizuri ili kizazi chetu kiweze kuwa kizazi bora.
Mwanamke amka, ongea, tafuta mwanamke mwenzako. Hakuna kujinyonga, hakuna kujifungia ndani, hakuna stress. Tangaza shida zako, wakucheke, mmoja atakutatulia. Usitangaze raha zako, watakushambulia.
Isiwe chanzo cha ukatili katika familia zetu, katika mitaa yetu, katika jamii yetu, katika mazingira yote tunayoishi.
Ya mama tukipendana tukiwa kitu kimoja tunatoboa. Unatakiwa mwanamke ujiamini.
Lakini tukumbuke bado tuna watoto wetu wa kike warembo wazuri. Tusipoongea nao sasa, shetani ataongea nao.
Kutoka Kisarawe mkoani Pwani, naitwa Ahmad Nandonde.